E bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia bwana, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Easy Parts. Easy Parts bwana ni taulo za kike ambazo kwa sasa zimeingia kwa kasi kweli kweli kwenye soko ndani na nje ya Dar es Salaam, kwa maana ya Tanzania nzima zinapatikana bwana kwa gharama nafuu mno. Taulo hizi za kike bwana ni taulo ambazo zimetengenezwa kwa kuzingatia ubora mno. Sasa hakikisha we mfanyabiashara na we mtumiaji pia unazipata. Unazipataje? Wasiliana nasi pia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini pia unaweza kupiga simu nambari 0713 94 27 70, ni 0713 94 27 70. Ukipiga namba hiyo pia unaweza ukasikilizwa na kupewa oda yako ya Easy Parts, taulo za kike nzuri ambazo kwa sasa zimeingia Tanzania. Njoo tuzungumze naye Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zoom Fela. Young Africans wanashusha chuma kipya tena. Ni nani huyo? Gego mwamba kweli kweli anatua pale mpaka sasa hivi. Nafikiri tumeshaanza kuelewana. Nachodaiwa ni tetesi chache mno ambazo hazijatimia. Mimi pamoja na Dominic Salamba hapa tulizozipiga, tunadaiwa pia ya kijana kutoka Uganda, kwa maana ya Alani Okelo ndio bado, na ya Depu bado ndio tunayodaiwa, lakini ya Damaro Kamara tayari, Maarufu Chakei tayari, kijana yule Mwanengo tayari, zote hizo zimetulia.
Yes. Nani Okelo. Bado na ya Depu kamilisha. Hizo mbili tu. Tiki. Weka tiki. Tayari. Ziko tayari. Tulia.
Na tunaposema tuheshimiane kwenye masuala ya tetesi huku kabisa.
Lazima watulie.
Bwana, taarifa za uhakika kweli kweli kwenye vyanzo zinaeleza Habibu Gego ni mwananchi. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kutambulishwa, lakini ikumbukwe huyu alihusishwa sana na klabu ya Simba. Dili hili Salamba imekuwaje kuwaje likachange ghafla, na sasa hivi taarifa zinaeleza anaibukia pale mitaa Twiga na Jangwani.
Kijana mdogo anaitwa Halidi Habibu Idi au ukipenda mwite Gego.
Gego.
Ni miongoni mwa vijana ambao wamekuja kwa kasi katika soka la Tanzania na kuweza kuonyesha uimara wa hali ya juu kutokea visiwani.
Okay.
Na watu wameenda mbali kuweza kumtabiria kuja kufanya makubwa kutokana na kile ambacho anakifanya ukilinganisha na umri alionaye, uwezo wake wa kuweza kukaba, uwezo wa kuweza kupiga pasi, kuweza kushambulia, kuweza kudefend.
Okay.
Amekuwa na vitu vingi kwa usahihi, kupiga pasi ambazo zimekamilika, pasi fupi, pasi ndefu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana ambao kwa sasa hivi unapozungumzia promising midfielder holding utamzungumzia Halidi Habibu Idi Gego ambaye amekuwa katika viwanja vya Singida.
Yeah. Gego.
Of course kwa talent alionayo nisingeweza kushangaa kuweza kuona akihusishwa na hizi klabu za Kariakoo kwa maana Simba, Yanga au Azam kwa maana ya Chamazi.
Okay. Okay.
Lakini kama ilivyo ada kwenye siku za karibuni, popote ambako panatokea biashara na ikaonekana Yanga wanaitamani, basi inakuwa ni ngumu Yanga kuweza kushindwa. Ikitokea biashara yoyote tukasikia Yanga wana interest nayo, ukiona kuna mchezaji amesajiliwa timu nyingine isipokuwa Yanga, basi Yanga hawakutaka kumsajili au hawakuwa na shughuli nayo.
Okay.
Lakini kama Yanga wanakuwa na interest, tumeshuhudia mara kadhaa wakiwa wanashinda vita, na wanashinda vita kwa sababu wana ushawishi wa kushinda, lakini pia wana mazingira mazuri ya kiuchumi, lakini mazingira walionayo kwa ujumla wake yanafanya waweze kushinda, kwa sababu wachezaji walionao wanajieleza.
Yeah.
Nakwambia, unapokuwa na kikosi kizuri, matokeo yake au impact yake inaonekana ndani na nje ya kiwanja.
Yes.
Yanga baada ya kuona kwamba wanakwenda kuachana na Musa Balakonte, lakini pia wana kiungo mkabaji wako nao Musa Damaro nani Damaro wako naye kwenye kikosi chao, wakatamani kuwa na kijana ambaye anaweza kwenda kwa muda mrefu kwenda kuwasaidia mwenye age ya kawaida, ndipo wakaamua kumgeukia kijana Halidi Habibu Idi Gego, na mpaka saizi dili yake 90% imekamilika, bado tu Yanga kuweza kumtangaza aweze kuwa mali yao kwa maana ya wananchi.
Habibu Idi Gego. Okay. Bana we, hizi ni tetesi za soka na hapa ndipo ambapo jikoni kwake tunaendelea kuwapatia zile small small details ambazo hauwezi kuzipata popote pale. Niamini mimi, tetesi zetu bwana hapa sisi zimenyooka kweli kweli, na ndio maana unashangaa tunaweza tukaipiga tetesi nyakati hizi kwa maana ya dirisha dogo, alafu ukaona kama vile haijatimia, tunakutana dirisha kubwa. Kama ukihifadhi kumbukumbu vizuri, ngoma imetiki.
Unayo.
Hapa tunapata taswira ya kwamba tetesi ni mchakato. Kuna wakati mchakato unaweza ukachukua muda. Mfano ya Allan Okello Domi.
Muda mrefu tulizungumza tokea dirisha kubwa.
Yes.
Ishu ya Damaro tulizungumza, ishu ya Kibi Sawala Mpanzu tulizungumza muda mrefu.
Tokea dirisha kubwa pia. Marufu Tchakei. Yes. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tulikuwa tukitoa taarifa ni swala la muda tu kutusubiria, na sisi waga hatubahatishi.
Yes. Kabisa.
Tunachokizungumza ni kitu ambacho tunakuwa tumekifanyia upembuzi yakinifu, tumewasiliana na vyanzo vya uhakika. Kwa hiyo tunapozungumza tunazungumzia michakato ambayo inaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo watu waendelee kutuamini, lakini pia wajue kwamba siku zote baada ya tetesi zetu kutoa tunakuja kutoa risiti kama tumeweza kutoa. Kwa hiyo usajili wa mtu kama Tchakei umezungumza, tulizungumza muda mrefu.
Yes.
Usajili wa Damaro tulizungumza muda mrefu. Usajili wa Allan Okello tulizungumza muda mrefu.
Kabisa.
Usajili wa Eli Kibi Sawala Mpanzu tulizungumza muda mrefu.
Mpanzu.
Si swala la muda tu, kukamilika.
Yes, yeah.
Kila mmoja yule anapenda kufurahi. Ujue uzuri ni kwamba kila mmoja anapenda maisha mazuri, kila mmoja anapenda vitu vizuri, kila mmoja anapenda kufurahi.
Kabisa. Very sure.
Kwa sasa hivi wananchi wanafurahi. Kwa hiyo wachaji wengi wanapenda kuwa sehemu ya wananchi, kwa sababu kwa wananchi kuna furaha kipindi hiki.
Okay. Sawa, salama hapo kwa Gego, tuendelee kusalia baada ya kusikia Gego anakwenda Young Africans. Maswali mengi pia ambayo nilikuwa najiuliza na nilitamani tufanye hiki kipindi ili nikuulize, labda uweze kunisaidia jambo. Young Africans wamekuwa na viungo wengi kwa sasa. Wako akina Musa Balakonte. Mimi binafsi naamini Balakonte ni kiungo mzuri sana, ni muda tu hajapata wa kucheza na kutengeneza labda kujiamini na vitu vingine, lakini yuko tayari pale mwamba. Mi napenda kumuita Momo Mohamed Damaro Kamara, bunge moja la kiungo nanipata uzuri. Wapo kina Duke Abuya, wanakutana na viungo wengine pale kina Shwaboy, leo viungo wengi kina Mudathir Yahya, viungo wengi kweli kweli. Hii ya Gego imekaaje kaaje? Mbona kama vile kunakuwa na utitili wa viungo wengi, na jambo ambalo labda linaweza likasababisha changamoto ya viungo wengine kuuliwa viwango vyao, hasa hawa ambao wanachipukia kwa kasi kina Gego.
Nafikiri kuna kitu ambacho watu wengi inabidi wakifahamu, na leo nitakwenda kutoa darasa. Mpira wa kisasa umebadilika. Sio mpira kwamba Mathias Vocalist anacheza namba 6, Sisco Kiduku anacheza namba 2, Sui Diego Mashuhuri namba 6.
Yes.
Sasa hizi mpira unachezwa kwenye staili ya tunasema kwenye mfumo.
Okay.
Mfumo ambao mwalimu anachokiangalia, anaangalia balance ya timu. Ndio maana ukiangalia kuna wakati unaweza kukuta timu ina viungo 6, alafu wote wanacheza katika majukumu tofauti.
Sawa. Sawa.
Leo hii ukimzungumzia Pacome ni kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Ukizungumzia Max ni kiungo mshambuliaji.
Sawa.
Ukizungumzia Duke Abuya ni kiungo. Ukizungumzia kwa upande wa Damaro ni kiungo.
Sawa.
Ukimzungumzia Mudathir Yahya ni kiungo. Kuna mechi unakuta wote wanacheza kwa pamoja katika timu.
Okay. Sawa.
Maana yake mzizi au msingi wa kupata mafanikio kwenye timu na kutengeneza uwiano ulio sahihi kwa maana ya balance ya timu upo kwenye sehemu ya kiungo. Ndipo ambapo panaweza kudetect matokeo ya mchezo mzima itakwendaje.
Okay.
Ukiweza kufanikiwa kushika kwenye eneo la kiungo, maana yake umeweza kufanikiwa maeneo mawili ya timu, kuweza kushambulia lakini pia na kuweza kujilinda. Ukishambulia unatengeneza uwezekano wa kuweza kutengeneza matokeo, kwa sababu nguvu inaanzia katikati. Kwa hiyo lazima liwe ni eneo ambalo limesheheni utajiri wa watu wengi walio bora ambao wanaweza kumaintain ubora wao kwa wakati mrefu.
Okay. Yeah.
Siku ikitokea Pacome akaa kwenye kiwango cha juu sana, Dube akaa kwenye kiwango cha juu sana, pengine bwana Celestine Ecua au labda akawa labda Depu akaa kwenye kiwango cha juu sana, alafu siku hiyo kiungo akawa yuko Damaro, akawa yuko Maxi, pengine Duke Abuya, wakawa hawapo kwenye kiwango cha juu sana, kwa sababu hapa ndio kwenye base ya timu. Unazungumzia uimara wa safu ya ulinzi, lakini uimara wao mkubwa upo kwenye sehemu ya kiungo, kwa sababu sehemu ya kiungo ndio inaanza kukata takataka na kufyeka, ili baadaye wakina Kuwa kizuri lazima kiweze kuwa kwake, ili wengine washindwe kuwa bora na yeye aendelee kuwa.
Yes, kiwe upande wake.
Na hiyo ndio moja ya sera au nguvu ya kuendelea kuwa juu kila siku. Unahakikisha kwamba unakusanya wewe, lakini wengine unawadhoofisha. Ndio kinachotokea kila siku. Tunaweza kuona hata katika medani za kisiasa, Marekani anakusanya, wengine anawapunguzia nguvu, ndio inavyoendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Yanga leo unaenda Real Madrid, kuna baadhi ya nyota ambao hawatumiki, timu kama Manchester United Easy Part.
Easy Parts.
Ili uweze kuzungumzia magodoro lazima uzungumzie Unoplast, magodoro ya Bango.
Ili uweze magodoro ya Unoplast.
Kwa hiyo nafikiri yani unatengeneza standards ambayo ili mwingine aonekane ana biashara lazima afike pale ambapo wewe upo.
Magodoro ya Bango.
Ndicho ambacho Yanga wanakifanya. Kwa hiyo wameamua kukusanya talent zote, wameamua kutengeneza mazingira ambayo watakuwa na uwezo wa kushinda ndani na nje ya kiwanja.
Okay.
Lakini kiukweli kwa usajili wa huyu kijana ni miongoni mwa sajili nzuri, kama ambavyo tumeendelea kusubiria kuona kina Casemiro waje kuanza kufanya kazi.
Yeah.
Tumeshuhudia Ninju kazi anafanya katika Kombe la Mapinduzi, umeweza kuona ni pure talent kwa umri wake, kwa ile structure yake jinsi alivyo na umbo lake na anachokifanya kugundua pale ni swala la Yanga kuendelea kuwekeza hasa kwenye nutrition, sawa, na kwenye mazoezi ya nguvu.
Yeah. Utulivu wa hali ya juu kabisa kabisa kabisa.
Baadaye na kuja kumuona Nadir Haroub Cannavaro mwingine akirejea katika ardhi ya Zanzibar kwa uwezo mkubwa kijana mwanao, na uzuri wa kijana ana maarifa, utulivu wa hali ya juu na ana uwezo wa participate movement, lakini pia hatumii nguvu, anatumia akili kuweza kunusa maeneo ya hatari na kuweza kuiondoa.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri ni moja ya faida ya kuendelea kukusanya vipaji vingi. Kwa hiyo baadaye hata kama Yanga wanaweza wasimtumie, lakini ni bidhaa ambayo inaweza kaenda kwenye timu nyingine yoyote ikacheza na ikapata matokeo kutokana na kile ambacho wanacho.
Yeah.
Kwa hiyo ni biashara pia ambayo Yanga wameamua kuitengeneza, kuzingatia. Juzi tumeweza kuona rais wa klabu ya Yanga amefungua mazungumzo na klabu ya Sevilla, alikuwa na rais wa Sevilla.
Yes. Kabisa.
Yale mazungumzo yote ni kutengeneza mazingira ya kimahusiano, wakati mwingine hata kuweza kusearch kipaji. Tumeweza kuona leo hii wana shule yao ile vijana ambao wana training. Kwa hiyo unapokuwa na nyota wengi ni rahisi kufanya mazingira mazuri ya kufanya biashara ambayo itakwenda kuwaingizia pesa nyingi na wao kwenda kuwapunguzia gharama za usajili na vitu vingine.
Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo hivyo ndani ya klabu ya Young Africans. Habibu Gego, tunachokisubiri ni kutambulishwa tu ndani ya Yanga. Kama mkao wa kula, hatujawahi kukosea wala hatujawahi kubahatisha. Tukizungumza tu wenyewe kwa Kamarura namna hii. Sisi ina janja janja bwana, ikipenya inapenya kweli kweli kama risasi ya moto. Hajawahi kumwacha mtu salama. Jina langu naitwa Cisco. Nikwambie tu kwamba wakati tunazungumza hapa nguvu kubwa tulikuwa tunapewa pia na kampuni yako nzuri kweli kweli ya kubashiri. Namaanisha Helabet ni kampuni pekee ambayo inakupatia bonus mpaka shilingi 300,000. Unazipataje? Unapojisajili bwana kwenye promo code yako pale utaandika neno salama kwa herufi kubwa. Na cha kufurahisha zaidi, unapofanikiwa kupata bonus ya shilingi 300,000 haijaishia hapo. Utaendelea pia kupata mikeka bure kutokea Jamvika na Salamba, lakini uwe mwanafamilia wa Helabet.
Bure.
Nimepokea message nyingi, wengi wanasema wamejiunga lakini wanashindwa kubashiri. Tuelekeze. Nafikiri tutalifanyia kazi hilo, tutampa mtu maalum kwa ajili ya kuwa anawapigia Na kuelekeza namna gani ya kubashiri. Helabet tunawajali na tunawasikiliza vyema kweli kweli. Javika na Salamba pia inaendelea kupamba moto kidogo.
Javika na Salamba tupo katika mchakato wa kwenda kwenye hatua ya robo fainali.
Yes.
Tumeweza kuvuna maokoto ya kutosha kwenye hatua ya makundi, tumevuna maokoto ya kutosha kwenye hatua ya 16 bora na sasa tunaingia katika hatua nyingine ya makundi.
Very sure. Very sure.
Cha kufanya, endelea kutufuatilia kila siku ya mechi za hatua ya robo fainali kwa maana ya michuano ya AFCON kule Morocco.
Yes. Yeah. Yes.
Panakuwa pana mechi mbili. Ijumaa pana mechi mbili, Jumamosi pana mechi mbili.
Ndio.
Mechi mbili za Ijumaa tutakupatia sawa, odds zake zimekaaje na options za kuweza kuweka.
Yeah.
The same na Jumamosi, lakini pia tutakupatia mkeka wenye mechi zote nne. Kwenye Helabet mechi nne hauwezi kupungua uwezekano wa kuwa na odds 10 mpaka odds 12. Odds 12 ukitia shilingi 10,000 unazungumzia 120,000. Wale wajanja ambao wanatia shilingi 100,000 1.5, na ambao wanatia milioni 1 milioni 12. Hasa kipindi hiki cha Januari, umetoka kwenye sikukuu, mambo ni mengi, shule zinafungua tarehe 13, watu wanaingia shule, bado kuna mambo mengine ya ada, kuna kodi, matters vocalist, masuala kwenda kutoa posa. Haya yote huwezi ukakamilisha kama hautumii Helabet.
Yeah. Yes.
Helabet ndio itakufanya ukienda ukweli upigiwe vigelegele. Na kumbuka kuna siku ulikwenda pale ukweli ukaondoka bila kuaga baada ya kusikia watu wanaulizia mbuzi wa sikukuu. Kwa kazi ni kwako.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, na jitahidi ukienda ukweni usiulizwe unajishughulisha na nini, inatakiwa tu ukionekana watu wajue yapo yaliyomo yamo.
Watu wajue. Tena wanaanza, kwani vile wewe ulisema unafanya kazi gani?
Ulisema unafanya kazi, shughuli gani?
Shughuli gani? Wewe kwenye kazi hujafikia.
Kwenye kazi hujafikia, unafanya shughuli gani?
Matias Mutoke, vocalist mjini hapa na ukimbiza.
Hatari kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Nitoshe tu kusema kama viboko vingelikuwa vinafundisha, basi Puda angekuwa profesa. Kwa heri.